Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Babu anajikubali sana. Kwa nini unaamini atatangulia yeye kuzeeka?
Hawana wewe, angalia tu na wamama na sisi tofauti.
Tofauti.
Ataseka mara moja.
Sasa hivi utaona yeye gundi imepasi genda de. Baba, wako wazee kama wewe hawakuwahi kufunga ndoa na hawaamini kwenye kufunga ndoa. Wewe umeligundua kwamba kuna njia ya kwenda kwa Mungu. Ongea na wazee ambao hawaamini kwenye hili na hawajafunga ndoa mpaka leo miaka 80 kama wewe,
Kwa kweli mimi naweza nikasema jamani, kama mnaelewa watu wote nyewe wasee wenzangu na mimi, kama hamfungi ndoa hiyo kwa kweli hamwendi kwa Mungu.
Hawaendi mbinguni.
hawaendi mbinguni.
Hamwezi kwenda mbinguni.
Kwa nini unaamini hivyo?
Naamini, maanake mimi nimeamini, nimeelewa kwamba hapa ni watu, sio mjinga aliyofungua kwamba watu tufungage ndoa.
Miaka 80 lakini umefunga ndoa.
Na unakula, unaanza kula masakramenti.
Hivi nisimulie, kwa hiyo hukuwahi kula masakramenti eh?
Na sijawahi, mimi ndio nakula.
Ndio umeanza kula sasa.
Nakula na shiba kweli.
Unashiba. Masakramenti yanashibisha.
Na yala bwana.
Unayala vizuri kabisa. Umeona kama matamu matamu hivi masakramenti.
Kwenda wiki lisenalulenga.
Na je, kama ganaluia hivi. Hadi wiki bwana Wakristo wana Wakristo wenzangu nafikiri tunaelewana, masakramenti matike ganaluia.
Ganaluya lundo bwili.
Yaani masakramenti matamu. Sasa jitahidi ubatizwe upate kipaimara, ule masakramenti usikie utamu wake kama anavyosema.
Wilila gegagala kila Jumapili kutoka
Wili inawezekana siku hizi unawahi kwenda kanisani sababu ya masakramenti.
na wihegere nzala ukubita usakuja nini?
Bwana, in case umuelewi mzee anasema ukila sakramenti zile za unajua huyu mzee, let me tell you some. Ana miaka 80. Kwa sisi wa Kristo kuna kitu kinaitwa sakramenti. Ni sakramenti ambayo unaipata ukishapata ubatizo. Sasa ubatizo originality yetu mara nyingi tunabatizwa tukiwa watoto wadogo. Lakini ikitokea hujabatizwa ukiwa mtoto mdogo ukaja kubatizwa ukubwani, unaweza ukapigwa vyote viwili, ukabatizwa alafu ukapewa kipaimara na ukaanza kula hayo masakramenti. Au kwa sababu ukibatizwa bado mdogo, unavokuwa huruhusiwi kula zile sakramenti.
Hapana, hata mimi nilibatizwa utoto MW, lakini nilikuwa sihusiki.
Ulibatizwa utoto na umenielewa sasa? Huruhusiwi mpaka uwe na akili ya kujitambua. Sasa akili ya kujitambua unaipata lini?
Ndio unakuja kurudia.
Ukishapata kipaimara au kwenye ndoa. Sasa baba yako alikuwa hajawahi kula sakramenti, yani alikuwa hajui utamu wa sakramenti. Anakwambia akienda kanisani anashiba. Yakoje? Tamtamu hivi.
Nzitu nzuri tu bwana.
Tuzuri.
Hiyo hatutaji kwamba inakuwaje hivi namna gani.
Ila tuzuri.
Wewe kitu kile unapewa mtu unagiwekea mdomoni unagiendeaga. Sasa wewe utauliza kitu.
Kwa hiyo inawezekana, ongea na wazee wenzako, inawezekana ukabadilisha maisha kutoka kule ukarudi, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Wafundishe njia za kupita ulizopita wewe.
Sauli yao wanaosipita waingilie kwenye mafundisho. Wakipita mafundisho basi wanapelekwa kwa padri ndio anawabatiza.
Waanze kwenye mafundisho kwanza. Alafu kule
Tangulia mafundisho. Sasa kule utataja nini? Atakuuliza padri. Hata kwa jina la Baba tu tutakushinda. Sasa ndio namna hiyo.
Wewe mlivyoanza kwenda kwenye mafundisho walikupiga mazoezi kwenye nini?
Mimi nilikuwa nayajua zamani.
Unayajua? Baba yetu, Salamu Maria,
Kila kitu Maria, Mama Maria mtakatifu, Mama Mungu, tuombe sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
baba yetu,
Sala Maria mwajaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, litakavyo lifanyike kama mbinguni. Utupe mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunapowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Amina.
lakini utupa maovuni. Amen. Hizi mmepigwa blush sasa hivi au unajua toka zamani?
Ninazifahamu
Wewe unajua kitambo, eh? Si ulikuwa mtoto wa mchungaji? Eti mimi nasema. Mvina, mlikutanaje na hii familia? Yaani muifikite ndauli.
hawa Walikuwa na wewe wenzetu hao, sisi mara tulipanga huko.
Umndani.
Napo mimi nilikuwa nafanya fanya barua barua huku, basi nikaona tukaanza kuendaga kwenye jumuiya ku masalisali huko mara kwa mara, tunaenda tunaenda tunaenda, tukaona akaonekana mama moja pale, huyu mkina mwa eti na
Mwalo wao.
Kina wao.
Mwalwao.
mke wa Lwao,
Mama walezi.
ndio tukamwambia bwana, sisi tunataka mafundisho yaeleweke kabisa, twende tuonane na padri. Basi ndio tukamaliza maneno.
Na padri ya kuwapa mambo magumu sana kutokana na umri wenu eh?
Ametuliza kaona tunamaliza kila kitu, basi kuongea.
Mnamaliza. Kwa hiyo kumbe mwanzo mlikuwa ni kutoka kwa sababu mmetoka nyumba moja, mlikutana kwa pamoja.
Huyu wewe na wenzangu walipanga hapa na mimi nilipanga.
Hapa hapa. Kwa hiyo mlikutana kama zali. Sasa we kwa nini?
Nao walikwendaga lwao, wanajua wao.
Aha, na wao walienda lwao na nyinyi mkaenda lwenu, mkakutana.
Sio nimewafundisha mimi.
Kweli? Mimi nikajua labda uliwashawishi.
Utawafundisha wasawisi tu. Wanao watajua wao.
Nao walienda lwao mkakutana.
Wanajua wao, nisiwe muongo.
Hiyo ndio maana ya nguluvi kisonzo. Umeona nguluvi ilivyokuwa kisonzo eh? Mmeenda mkakutana kule.
Na kama walisikia wenzao tunapokasana na wao, hiyo sijui. Ile sijui.
Lakini walienda wao wenyewe.
Sio sisi.
Mbona mimi nakushukuru sana bwana. Unaifurahia ndoa yako sasa hivi? Kipi kinakufurahisha kwenye ndoa bado changa?
Mimi naona ni raha kabisa, manake niko kwa Mungu.
Uko kwa Mungu. Yaani wewe kikubwa uko kwa Mungu.
Basi.
Unaona raha kabisa. Hicho tu.
Najionea imeisha sasa.
Yaani muda wote unaona kama nguruwe aliparubali hivi.
Mimi naishi tu, hata nikienda nikishika kilita na kunywa hivi naona vizuri kweli.
Ah, Mungu unamwona kwenye kilita wewe mzee wewe.
Najua Mungu.
Hii yote ni kwa sababu una uhakika sasa.
Hata Mungu mwenyewe ananiona kwamba anakunywa divai.
Divai sio
Ile sio pombe wala.
Kamwene bwana.
Kamwene.
Ili taumu yangu lina winani?
Hata jana
Laurenti.
Tanga Samuledi.
Laurent.
Laurenti Mwanga.
Laurent Mwangata. Mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa pale Watosa kule.
Watosa. Laurent unakumbuka saizi atakuwa na miaka mingapi?
Mimi nitakuwa kwenye miaka 70.
Miaka 70. Una uhakika? Laurent amezaliwa Tosa Maganga.
Nimezaliwa Tosa Maganga.
Amekulia pale, amesomea pale.
Nimesomea pale.
Sauti nyanyua kidogo.
Sauti kidogo Laurent ongeza. Uikanga se bwana. Umesomea pale la kwanza mpaka la saba.
Niliondokea darasa la 4.
Ukahamia wapi Laurent?
Nilikuja kufanya kazi hapa kwa Solange hapo.
Kipindi hicho ulikuwa bado kijana kabisa.
Kijana jana.
Ulikuwa unalima mazao gani Mvina?
Masebele.
Masebele. Unalima, unauza na yakula.
Ibakulia swendigu saka nekene ndiye kiki.
Aha, nikilikeka biashara.
Nda.
Limekuwa likali litike nendi ya kiki. Uli wiye na kipindi hicho. Ulikuwa hauna mke. Kwa nini?
Yete bado
Ah, wewe bado ka kijana kijana. Nikiligeye tayari kumbe ilikuwa bado.
Na pakijana kula kunani Kitosa ndenegwe seduga nge.
Kukula Sedugange. Ukaja naye kuboma au amlesile ku?
Nta afwe.
Ah, fue. Ukaja sasa kwanza kutafuta upya. Wa kwanza kumpata yeye nani?
Ufa kwanza Seduga nge.
Ipo. Hapa sasa baada ya marehemu.
Pendili ipa sikuza kutungumungu tukiwa na mama.
Peli. Haiwezekani bwana. Mwaka gani?
Kweli.
Mwaka gani?
Miaka igera utapata.
Yaani kwa sababu gani katikati pale wawi yena?
Napendi ipa pengu ikala ipa ndati huyu mama deke sake ndifo pendi fanye kazi. Kinelekelaga kiki. Kakulika tiwo.
Ndiguda. Kwa hiyo wamfikite ba. Lakini katikati ipa mpaka ujana wako kweli hamna na mke mama yumui kweli.
Iwa kwanza kukalenga so.
Yule Sedugange. Kutoka Sedugange kuja paboma hakuna hata mmoja.
Na yumu.
Be wewe padri au?
Nta.
Ah, wewe padri bwana. Haiwezekani jamani. Wewe padri. Kwa hiyo hukuwahi kupata mwingine yeyote.
Nta hata.
Kabisa. Aise wewe ulikuwa mtakatifu sana. Hebu niambie ulikuwa unafanyaje? Mimi siwezi. Yaani watu mama wa mimi tapaboma na yumui. Mimi siwezi be.
Nta anta.
Kweli?
Haki be.
Hauna shida nao? Ukuvalava hela au ulikuwa una hela ndugu yangu?
Ndala mtala.
Ulikuwa labda ulikuwa una magobole bana.
Ndala be, ndendi nago.
Huyu mama mlikutana wapi?
Huyu tulikutana hapa hapa.
Hapa hapa.
Yeye amezaliwa wapi? Amezaliwa Njombe huko.
Njombe. Unakumbuka miaka mliyokutana?
Tulikutana. Nakumbuka.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwaka 80.
Mwaka 80. Hapa hapa. Kwa hiyo mkakubaliana bwana tuishi. Mliwahi kubahatika kupata mtoto?
Baba anatemia kwa wisti yenda.
Ah, yeah. Kwa sehemu nyingine uliwahi kupata mtoto?
Walifariki.
Wangapi?
Kwa Seduga.
Ah, kule kwa Seduga nge tulibahatikaga. Valinga.
Vatai.
Vevatai. Vafwe mbeva.
Haba kwete.
Pole. Bi mkubwa hatujawahi kubahatika.
Sana.
Naambi. Au si hatukutafuta.
Loswelo ingulu ina ibe iwe ndita.
Ah, mpaka nguluvi iwende.
Iwende.
Ah, itaba labda nani idanda ye tayari bwana. Litige nguluvi mpaka ipende.
Ulo we uvahe.
Kweli eh?
Uvahe na yuti tangaliga magegwa gatagi ni.
Ah, ye tayari. Kwa sababu sasa tuishigi tu. Teleke tugonage basi.
Swe mulada kunekera ugali wa.
Lulu ndo kazi ya mke.
Kukulekano.
Ukamwambia nikuoe au ukasema tuishi?
Ndategemea ndo ntemia tuishi pamoja.